Mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo, bana, nikwambie tu kwamba shukrani za kutosha kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media kila linapokuwa inaitwa leo, na kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Sasa mara baada ya kwamba Simba wameweka rekodi ya kumsajili mchezaji machachari kabisa Aubin Kramo, raia wa Ivory Coast akitokea pale ASEC Mimosas, mwamba mwenye umri wa miaka 27 akitoka ASEC Mimosas kama mchezaji tegemeo mwenye rekodi zake kwenye michuano ya kitaifa na kimataifa ndani ya Ivory Coast. Sasa mchambuzi wa soka maarufu sana nchini Tanzania Amri Kiemba ameweza kutoa mtazamo wake kuhusiana na mchezaji au usajili ambao Simba ameweza kufanya wa bwana Aubin Kramo. Kwanza kabisa ameanza kwa kuwapongeza Simba na kusema kwamba wamethibitisha wazi kwamba kwa msimu huu wa dirisha kubwa la usajili wamepanga kuwaleta wachezaji ambao ni top classes, na kitu ambacho kwa miaka nyuma ilikuwa ni ngumu sana kukiona kwa klabu nyingi za Tanzania. Wachezaji wengi waliokuwa wanakuja kucheza Tanzania walikuwa wanaonekana kwamba wamechoka kwenye mataifa yao na huku wanakuja kupumzika tu, lakini kwa misimu miwili mitatu hivi sasa mabadiliko makubwa yanaonekana. Kramo anakuja Tanzania akiwa ametoka Ivory Coast kama mchezaji tegemeo, anakuja Tanzania kuongeza kasi kwenye eneo la ushambuliaji la Simba Sports Club, lakini vile vile ni mchezaji ambaye bado umri wake unaruhusu kucheza soka la ushindani, kwa maana kwamba hivi sasa na umri wa miaka 27, unaona. Kwa hiyo maana yake bado ana nguvu na ana uwezo wa kushindana na wachezaji wa umri wowote ule kwa kizazi cha hivi sasa, kwa sababu miaka 27 sio umri mkubwa sana. Na amesaini mkataba wa miaka miwili, mkataba ambao kiuhalisia ni mfupi sana, lakini unatosha kwa mchezaji kuweza kuonesha matokeo, na kama anaweza zaidi basi ndani ya miaka miwili mchezaji anaweza akapimwa vile vile. Japokuwa ikitokea labda ana kiwango kikubwa zaidi, Simba anaweza akashindwa kumlinda endapo akigoma kuongeza mkataba, kwa hiyo anaweza kaondoka pia kama mchezaji huru kwa upande mwingine. Lakini yote kwa yote ni kwamba Simba wameonyesha kwamba kweli wana nia ya kufanya mabadiliko katika msimu ujao wa mashindano. Wanayo nia ya kuhakikisha kwamba wanafanya vyema kwenye michuano ya kitaifa na kimataifa, kwa sababu wana ndoto ya kuweza kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa ili kuweza kufika huko lazima kuweza kusajili wachezaji ambao ni daraja la kwanza, kwa maana top classes, kama akina Aubin Kramo. Kinyume na hapo basi inaweza ikawa ni ndoto za mchana. Kwa hiyo hivi sasa ni kwamba Simba wamelamba dume na wanastahili kujipa pongezi za kutosha. Aubin Kramo ametoka ASEC Mimosas akiwa na rekodi zake. Mfano mzuri ni kwamba ametoka akiwa na mabao 7, kwa maana kwamba upande wa klabu bingwa amepachika mabao 3 kwenye mechi 4, lakini upande wa kombe la shirikisho amepachika mabao 4 kwenye mechi 12. Sio wastani mbaya sana kwa mchezaji, hasa kuzingatia kwenye level ya kimataifa. Ni saa tu ambavyo ilikuwa kwa Young Africans. Ukiangalia Fiston Mayele alikuwa na mabao 7, lakini ndo ambaye aliibuka kuwa mshindi, mchezaji mwenye mabao mengi sana kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo bado Aubin Kramo yupo kwenye nafasi nzuri zaidi. Yote kwa yote, tusubiri muda utazungumza.